Amesema ushindi wa leo dhidi ya Simba Sports Club unamfanya kuwa na morali itakayoamsha kikosi chake kuanza vizuri kwa ligi kuu soka Tanzania bara, ligi ambayo inataraji kuanza Jumatatu hii katika viwanja tofauti, huku Young Africans ikisafiri kuelekea pale Bukoba, Kagera kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar.
Je tiens à dire que nous sommes très très contents de pouvoir gagner ce trophée. C'est un grand trophée.
Furaha kubwa kushinda fainali kama na hii mbele ya timu kubwa kama Simba, sababu Simba ni timu kubwa.
Inayokwenda kuanza siku chache zijazo.
So tuna furaha kubwa kwa kushinda kombe kama na hili, itatusaidia pia kuandaa kuchukua kombe ya ligi kuu ya Tanzania bara.
Tunatakia safari njema, mrejeapo majumbani. Mungu awabariki. Congratulations to Young African Sports Club.
Je suis actuellement dans la phase 2 de la construction de la bonne équipe et nous sommes dans la bonne voie. C'est mon rôle, ma responsabilité envers le comité Mr. Ghalib et son comité, et ma responsabilité et ma promesse envers tous les fans de Simba dans toute la Tanzanie. On m'a fait venir ici pour construire une grande équipe. Je suis en train de progresser dans la construction de cette grande équipe et le travail reste encore devant nous, beaucoup de travail pour avoir une grande équipe en Afrique.
Kwa kuandaa ligi kuu, sawa, hii hapa leo ni mojawapo, sawa, ya matokeo. Bado anaendelea kutengeneza timu polepole, sawa. Itachukua muda, lakini sio muda sana. Lakini kutokana na aina ya wachezaji ambao wanao, sawa, aina ya wachezaji ambao tunao, lazima tutatengeneza timu ambayo ni nzuri.
Zahera na Kaze wameongeza nini ama wameongeza nini katika benchi lake la ufundi?
Zahera va s'occuper des jeunes, de développer un projet de jeunes, et Kazi va être mon premier assistant. Moi, c'est mon frère. Tous les deux, c'est mes frères à moi. Et je suis très content de leur arrivée.
Ana furaha sana kufanya kazi na mtu kama Zahera na Kaze. Zahera atahusika na kutengeneza timu ya vijana ili tuwe na timu nzuri, na Kaze atakuwa assistant wake namba 1. Ana furaha sana kufanya kazi nao pamoja, sababu ni watu ambao wataalamu.
Kocha wa Simba Sports Club Didi Gomes kwa siku ya leo ameshindwa kuzungumza na waandishi wa habari kwa kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90, lakini pia hakukuwa na kiongozi yeyote aliyesalia mara baada ya filimbi ya mwisho ya Ramadhan Kayoko katika dimba hili la Benjamin Mkapa na kupelekea takribani medali zote ambazo zilikuwa zinaenda kwa viongozi kuchukuliwa na meneja wa timu Patrick Rweyemamu. Kila msimu unapoanza, timu lazima iwe na malengo, na malengo makubwa ya Young Africans ni kubeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hayo si maneno yangu, bali ni maneno ya Engineer Hersi Saidi ambaye yeye ni mjumbe wa kamati ya mashindano pamoja na usajili. Amesema kutokana na usajili waliofanya hawana sababu yoyote ya kushindwa kuupata ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2021-22.
Umeona medali?
Nimeona medali ndio.
Nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, mwingi wa rehema. Haya yalikuwa ni mapenzi ya watazamaji, mashabiki wetu wa klabu ya Yanga. Nataka timu ifanye vizuri, na sisi kama viongozi, kama wadhamini, jukumu letu ni kuhakikisha tunaleta furaha. Namshukuru Mwenyezi Mungu, imeenda vizuri, timu imecheza, tumeona quality players, tumeona performance ya mmoja mmoja, tumeona performance ya timu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mwanzo mzuri, tunaanza mechi yetu ya kwanza Bukoba. Inshallah tutaanza ligi, malengo yetu pia ni kufanya vizuri pia kwenye ligi.
Umesema malengo yenu kufanya vizuri kwenye ligi. Target nambari 1 ni nini?
Young Africans wakati wote target yake ni kuchukua ubingwa. Hatujawahi kuwa na tournament ambayo tunakwenda kushiriki. Hatujawahi. Kwa hiyo effort kubwa tunaweka kwa ajili ya kuchukua ubingwa, lakini tunajua mpira una matokeo mengi. So anything can happen. Tulikuwa kwenye Champions League tumetoka, focus inarudi, tunaendelea kujipanga kwa ajili ya tournament zijazo. Tumeanza na ngao ya hisani, tutakwenda kwenye ligi ambayo inaanza kesho. Na ligi ni safari ndefu, tunaanza leo lakini mwisho wake ni mwezi wa 5 au wa 6 mwakani. Kwa hiyo it's a marathon, safari ni ndefu. Tutaendelea kufocus. Najua kuna makelele mengi yanayojaribu kututoa nje ya mchezo, lakini tutaendelea kufocus na kikubwa ni kuwafurahisha mashabiki wetu.
Si ushindi tu pekee, ni mchezo mzuri pia ambao mmeucheza mbele ya watani zenu ambao ni Simba Sports Club. Hii ndio maana halisi ya uwekezaji na kufanya usajili bora.
Nafikiri umeona mwenyewe kuanzia kwa goalkeeper. Wanasema goalkeeper anataka mishale, leo ameona. Sio mishale, anataka mpaka risasi. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye ni mzuri, sio yeye tu, wachezaji wengine. Juma Shaban leo umemwona, Shomari top performance kutoka kwake, Bakari tunamwona, Dickson Job tumeona, Khalid Aucho, umemwona Yannick Bangala, Umeona Mayele, hawa ndio wachezaji ambao sisi kwetu tumewaleta kwa ajili ya kuongeza thamani, lakini umeona wachezaji kama kina Faisal, wachezaji ambao walipata nafasi wa kwetu wa ndani, top performance pia kutoka kwao. Kwa hiyo mwalimu ana jukumu kubwa la kumsaidia pia. Tumemwongezea Cedric Kaze jana, na bado pia kutakuwa kuna mwalimu Zahera pia amekuja kuongeza value kwenye youth development. Yeah.
Mashabiki wanakanga sana chips sasa hivi.
Umeona kama watu wanapiga, sisi tumecheza mpira, tunajua ladha ya mpira. Umeona burudani.
Licha ya dakika hizo 90 za hapa Benjamin Mkapa, kitu kingine ambacho kimenistajabisha ni idadi ya watazamaji wa mchezo wa leo, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Sijawahi kushuhudia idadi ndogo kama hii katika mchezo ambao unawakutanisha watani wa jadi. Kila mtu anazungumza mengi, wengine wanasema wiki ya mwananchi, pamoja na sema ushindi wa leo dhidi ya Simba Sports Club unamfanya kuwa na morali itakayoamsha kikosi chake kuanza vizuri kwa ligi kuu soka Tanzania bara, ligi ambayo inataraji kuanza Jumatatu hii katika viwanja tofauti, huku Young Africans ikisafiri kuelekea pale Bukoba, Kagera kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar.
Je tiens à dire que nous sommes très très contents de pouvoir gagner ce trophée. C'est un grand trophée.
Furaha kubwa kushinda fainali kama na hii mbele ya timu kubwa kama Simba, sababu Simba ni timu kubwa.
Inayokwenda kuanza siku chache zijazo.
So tuna furaha kubwa kwa kushinda kombe kama na hili, itatusaidia pia kuandaa kuchukua kombe ya ligi kuu ya Tanzania bara.
Tunatakia safari njema, mrejeapo majumbani. Mungu awabariki. Congratulations to Young Africans for
Je suis actuellement dans la phase 2 de la construction de la bonne équipe et nous sommes dans la bonne voie. C'est mon rôle, ma responsabilité envers le comité Mr. Ghalib et son comité, et ma responsabilité et ma promesse envers tous les fans de Simba dans toute la Tanzanie. On m'a fait venir ici pour construire une grande équipe. Je suis en train de progresser dans la construction de cette grande équipe et le travail reste encore devant nous, beaucoup de travail pour avoir une grande équipe en Afrique.
Kwa kuandaa ligi kuu, sawa. Hii hapa leo ni mojawapo, sawa, ya matokeo. Bado anaendelea kutengeneza timu polepole, sawa. Itachukua muda, lakini sio muda sana. Lakini kutokana na aina ya wachezaji ambao wanao, sawa, aina ya wachezaji ambao tunao, lazima tutatengeneza timu ambayo ni nzuri.
Zahera na Kaze wameongeza nini ama wameongeza nini katika benchi lake la ufundi?
Zahera va s'occuper des jeunes, de développer un projet de jeunes, et Kazi va être mon premier assistant. Moi, c'est mon frère. Tous les deux, c'est mes frères à moi. Et je suis très content de leur arrivée.
Ana furaha sana kufanya kazi na mtu kama Zahera na Kaze. Zahera atahusika na kutengeneza timu ya vijana ili tuwe na timu nzuri, na Kaze atakuwa assistant wake namba moja. Ana furaha sana kufanya kazi nao pamoja, sababu ni watu ambao wataalamu.
Kocha wa Simba Sports Club Didi Gomes kwa siku ya leo ameshindwa kuzungumza na waandishi wa habari kwa kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90, lakini pia hakukuwa na kiongozi yeyote aliyesalia mara baada ya filimbi ya mwisho ya Ramadhan Kayoko katika dimba hili la Benjamin Mkapa na kupelekea takribani medali zote ambazo zilikuwa.